Kwanza, kama inakumbukwa, hivi karibuni TASMA amefanya uchaguzi wa kupata viongozi wake wapya, jambo la kupendeza. Sehemu kubwa viongozi kama si wote wamerejea katika nyadhifa zao. Nini baada ya uchaguzi huo TASMA wanakwenda kukifanya? Lakini pia kutoka JKCI tunaye mtaalamu ambaye naye atakuja kutueleza namna ambavyo JKCI kwanza inavyoshirikiana na TASMA, lakini pia na JKCI juu ya tiba za matatizo ya moyo kwa wanamichezo. Dada Mahmud bin Zuberi, Sports M ndo kwanza inaanza. Kaa nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Dr. Lizo bin Hamisi Kisongo ni mwenyekiti wa chama chenyewe cha madaktari hapa nchini TASMA, daktari bingwa kabisa huyo. Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Kwa faida tu ya mtazamaji, Lizo bin Hamisi Kisongo ni kaka kabisa wa meneja aliyemuibua, aliyemtoa mchangani, Mbwana Ali Samatta, Jamal Kisongo. Ni brothers hawa, na pia amekuwa daktari wa timu ya taifa kwa nyakati tofauti. Bila shaka hata sasa bado daktari wa timu ya taifa, kwa maana TASMA wana utaratibu wa kubadilishana majukumu, anatoka mwingine anaingia, lakini for the status ambao mimi naifahamu hadi naingia hapa, yeye ndo daktari mkuu wa timu ya taifa. Pamoja naye tunaye Dr. Khadija Hamis Mucheni, yeye ni makamu mwenyekiti wa TASMA. Na salamu alaikum Dr. Khadija.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala.
Hapana shaka kwa wapenzi wa boxing watakuwa wamezoea kumwona Dr. Khadija kwenye mapambano ya boxing tofauti. Mara nyingi yeye ndio huwa akiongoza ile timu ya matabibu huko. Amezoea kutibu majeraha ya mabondia wanaoumuliwa kwenye ulingo kwa staili tofauti tofauti. Lakini pamoja naye tunaye Dr. Eva wa Kuganda. Yeye huyo hapa ni nyumbani kabisa, neno lake la kujidai Tabata. Inawezekana alivyokuwa mdogo kwenye ule mto pale alikuwa anakuja. Dr. Eva wa Kuganda yeye ni mratibu wa magonjwa ya moyo pale JKCI, ambaye taasisi yake inashirikiana karibu kabisa na TASMA, na wao watatueleza zaidi kila mmoja juu ya ushirikiano wao, lakini na namna ambavyo wanawasaidia na michezo kuepukana ama kupata tiba ya matatizo ya moyo. Tatizo la moyo ni kubwa sana duniani kote, na wana michezo kadhaa wameshapoteza maisha, wengine uwanjani, wengine sehemu tofauti tofauti kutokana na matatizo ya moyo. So na hapa nchini JKCI wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tatizo hilo haliwaathiri wanamichezo wa hapa nchini. Nitaanza na mkuu wa msafara huu Lizo bin Kisongo. Karibu sana brother.
Asante.
Awali ya yote ningependa kujua kwa muktasari tu namna ambavyo uchaguzi wa TASMA ulikwenda na viongozi waliochaguliwa.
Nashukuru Bin Zuberi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi wetu umeenda salama. Uchaguzi wetu haukuwa na makeke yoyote. Katika viongozi wote wa nyuma karibuni wote wamerudi, na ni sehemu moja tu wa mjumbe wa mkutano mkuu taifa ambao ni unaenda kwa tupo affiliated na TFF, ndio ulikuwa na contestants wawili ambao alikuwa Dr. Richard Yomba na Profesa Mavula, na Richard Yomba akatokea kuwa mshindi. So uchaguzi wetu ulienda vizuri, nilirudi kuwa kama mwenyekiti na Dr. Dija kwa mujibu wa katiba yetu nilimteua na kamati ya utendaji na mkutano mkuu wa chama ukaendorse kuwa makamu mwenyekiti, na wajumbe wengine wawili, Dr. Sapiens ambaye ni daktari pale yuko na jeshi la polisi, Dr. Pasco Itonga ni mjumbe wa kamati ya utendaji naye alirudi, na katibu mkuu Dr. Sufian Juma ambaye mimi kwa mujibu wa katiba nilimteua na kamati ya utendaji wakaendorse. Kwa hiyo kwa jumla yake hakukuwa na makeke yote, ulipita salama, na hii ni kutokana na kazi nzuri tulizozifanya huko nyuma. Kwa hiyo wajumbe wote walituendorse kwa 100%.
Sadakta, huna baya kaka. Na kwako makamu mwenyekiti Dr. Khadija, labda Unaweza kutuambia mpango mkakati wa TASMA baada ya uchaguzi wa wiki mbili ilizopita?
Okay, asante sana Bwana Zuberi. Mikakati ya TASMA ni mingi sana sababu plan tumetoka nayo mbali kuanzia mwaka 1975 tulianza TASMA, lakini sasa hivi nafikiri tumefika sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi kuna sera za wanamichezo ambazo tunataka kuzifanya, kuangalia tiba za michezo kwa wanamichezo wote, kuangalia afya zao, kuangalia mipango mikakati, tutafanya vipi kuwafikisha katika serikali, Wizara ya Afya na Wizara ya Michezo waingize TASMA katika mpango mkakati wa sera ya michezo Tanzania. Tunataka tuanzishe malengo ambayo ya vipindi vya michezo ambayo Wizara ya Afya, Wizara ya Michezo waingize katika sera mkakati wa wizara, katika sera ya afya. Tunahitaji tena pia katika hii TASMA tuanzishe mafunzo kwa wanamichezo wetu ambayo madaktari wa michezo wa tiba za michezo wawe na mafunzo ambayo certificate, tuanzishe sports medicine kwa ujumla, kiasi kwamba kuna wengi tunahudumu michezo lakini hatufahamu michezo ina plani gani. Kwa hiyo tunataka tuanzishe kuwa na tiba za michezo, tutoe vyeti kwa wanamichezo, kwa madaktari wote wa michezo Tanzania. Kingine tuifanye tujue afya za tiba za michezo kwa tusema majeraha yao, matatizo yako wapi. Ndio maana tukajiunga na JKCI kusudi tufahamu, kwa sababu matatizo ya michezo yako mengi sana. Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye plani ya michezo ndio tunaanza nayo, tunataka katika vyuo vya michezo Tanzania tuweke hii plani yetu, kwa sababu vyuo tunavyo vingi, lakini TASMA tunataka tuendorse hii sera kwa vyuo vyetu vya michezo kusudi wana michezo, madaktari wa michezo waweze kuhudumia na kufahamu wanafanya nini. Ndio ziko strategic plan nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya. Tuko na Dr. Liso Kisonzo hapa, tulikaa nazo tukadiscuss, na hii serikali tukiingia kwenye hii serikali wakaingiza michezo, Wizara ya Afya na Wizara ya Michezo, tutakwenda na plani yetu itakuwa ni nzuri na tutakuwa hatuwezi kuhudumu na haya majeraha mnayoona ya michezo yatakuwa hakuna tena.
Sawa sawa.
Plani yetu kubwa.
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri hayo uliotoa. Nitakuwa na swali la kuuliza baadaye kwa sababu kuna eneo umeligusa, labda tu nikuulize kabisa juu ya matatizo ya moyo. Mnajua mna taarifa kwamba kuna kesi za haya matatizo mmezipata nyinyi TASMA ya moyo kwa wanamichezo hususan soka, yamewahi kuwafikia?
Yako sana. Na matatizo ya moyo ni crucial au ni emergency.
Mmewahi kutoa ushauri wa kitaalamu kwamba huyu asiendelee kucheza kwa hili tatizo?
Sisi tunashauri kwa wale ambao wanapitia kwetu kufanya ithibati ya vipimo vyao. Bin Zuberi, kwenye michezo, mchezo mkubwa sana sasa hivi ni football. Almost population ya asilimia 70 mpaka 90 they are fans of football, na inachezwa na watu wengi. Na hili unaolizungumza wewe linawezekana kama vile tunavyokubaliana na bodi ya ligi kwamba wakifanya medical examination ithibati lazima itoke TASMA na kamati ya tiba. Na pale kwenye medical examination pale ndo haya tunaweza tukayagundua na kutoa advice. Lakini hapa kuna legalega kidogo. Hii medical examination kuna legalega, lazima tuwe wa kweli. Na hapa ndo tuna miss hizi shauri sahihi na kinga sahihi. Na hapa ndo tunaweza kupata hivi vifo vya ghafla uwanjani kutokana na matatizo ya moyo. Na hapa ndo kunatupa sisi msukumo zaidi wa kufanya kazi na wenzetu wa JKCI, kwa sababu hatuna data za kutosha. Sasa tukienda na JKCI kwenye memorandum yetu, sio wana michezo wa football, wana michezo wote, tutafanya research.
Sadakta. Sasa ni wasaa mzuri sana kwa hilo ulieleza. Naye Dr. Eva Ganda atueleze kwanza juu ya ushirikiano wenu nyinyi JKCI na TASMA, na baada ya hapo ulielezea tatizo la moyo kwa ujumla katika sekta ya michezo au kwa wanamichezo.
Asante sana Bwana Zuberi. Nafikiri kama tulivyowasikia viongozi wa TASMA, sisi taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tumekuwa tunatoa huduma za moyo nchini kwa wagonjwa wa moyo, lakini pia tumekuwa tunatoa huduma za Kufata wagonjwa walipo, tiba mkoba chini ya mfuko wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo tumeweza kugundua matatizo mengi sana. Zaidi ya mikoa 20 tumeweza kwenda, lakini tumeweza kuona zaidi ya wagonjwa 26,000 na kuweza kuwasaidia. Lakini kwenye upande wa michezo tumefungua kitengo maalum kabisa cha michezo. Hichi mostly ni preventive medicine, yani tunakinga au tunapunguza vifo vya ghafla na kuzuia kabisa vifo vya ghafla kwa wanamichezo, ambalo hili tatizo ni kubwa, na ukiangalia takwimu kwa haraka haraka katika wanamichezo 40,000 mmoja ana hatari ya kudondoka ghafla na kupoteza maisha. Na sababu kubwa zimekuwa kutokujua. Unajua kama madaktari pia tumekuwa tunashauri sana watu wafanye mazoezi kama kujikinga na moyo na nini. Tunatoa at least at what average ambao unatakiwa kufanya mazoezi kama tayari una tatizo la moyo. Lakini kwa wale ambao hawana matatizo wanatakiwa wapimwe, kwa sababu kuna watu wanaweza wakazaliwa na matatizo ya matundu katika moyo mpaka anakuwa mtu mzima au anakuwa shuleni hajajua. Kuna watu wanazaliwa na matatizo ya umeme katika moyo. Akiwa stable inaweza isionekane kama ni tatizo, anapoanza kufanya mazoezi au kucheza sana anakuwa na riski ya kudondoka. Lakini mazoezi peke yake anaweza kuleta mabadiliko kwenye mwili. Kwa mfano kama mtu akiwa anafanya weight lifting, unaona anatengeneza muscles, kifua, anabadilika mwanamichezo. Kwa hiyo hata moyo wake unabadilika. Kuna extremes ikifikia anaweza kuwa na riski ya kudondoka ghafla. Lazima hivi vitu viwe followed up, ambavyo zamani labda havikuwa vinawekewa msingi sana. Watu wanaingia kwenye michezo wanakuwa wachezaji wakubwa, lakini hawajapata ile certification ya kutoka kwa madaktari bingwa wa moyo. Kwa hiyo kama tulivyosema, TASMA lengo lake ni kufanya hizi kutoa huduma kwa wanamichezo, kutoa mafunzo pia kwa watu wanaotoa huduma kama madaktari na other people ambao wanahusika kwenye michezo. Kwa hiyo dhumuni la Jakaya sasa hivi ni kuweza kufanya massive screening nchini kwa wanamichezo wote, na sio wa mchezo wa mpira wa miguu tu. Kwa mfano kama kwenye upande wa mpira wa miguu tumeshaingia memorandum of understanding au ushirikiano pamoja na TFF, na tayari tunafanya kazi pamoja na TFF, na Jakaya Kikwete ilikuwa katika mashindano ya CHAN, tumetoa huduma, lakini pia tutatoa huduma katika mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo yote ni kuweza kuwafikia hawa wana michezo. Lakini tukiangalia TASMA ni chama ambacho kinahusisha michezo yote ukiacha tu mpira wa miguu. Hapa tuna daktari wa boxing au vitasa, lakini pia kuna michezo kama marathon, kuna ambao wanafanya swimming, kuna ambao wanafanya volleyball, kwa ni michezo mbalimbali. Kuna watu wanafanya mazoezi sana gym, wananyanyua vitu lakini hawajui kama wako fit kiasi gani. Lakini kuna watu kama jeshini wanafanya mazoezi sana. Hawa wote wanatakiwa wawe certified kwamba wapate certification. Lakini pamoja na hayo tutatoa huduma ya kuwezesha zile sports unit au kuwezesha sehemu zote ambazo wanafanya michezo kutengeneza emergency preparedness. Mtu akidondoka sasa hivi unatakiwa ufanye nini? Dalili gani zinazokuonyesha kwamba huyu mtu sasa hivi anatakiwa aende kwenye basic life support ianze kufanyika? Lakini je, hizi venues zina vile vifaa vinavyohitajika? Kwa sababu the risk is big, na tunapoendelea sasa hivi tunahitaji kuifanya sekta ya michezo kuwa salama zaidi. Lakini pia Jakaya Kikwete tayari tumeshanunua vifaa vya kisasa zaidi kwenye upande wa wanamichezo, na tutajenga jengo la special kwa ajili ya sports medicine pale JKCI Dar Group, ambayo litakuwa na vifaa vya kisasa pamoja na MRI, CT scan. Tutafanya genetic screening kwa wale ambao tunahisi hawa huyu mwanamichezo umeme wake wa moyo tunahisi kuna tatizo la kuzaliwa ambayo inahitaji kufanyika genetic screening. Kwa hiyo ushirikiano wetu na TASMA ni katika kuboresha au kuwapa support katika kile ambacho wanataka kukifanya au wanakifanya. Ukiangalia sera zao pia zipo katika kukinga magonjwa au hizi emergencies kwa wanamichezo, kutoa elimu na kufanya research. Na kama sisi sasa hivi tayari tumeshaandaa research ambayo tutafanya kwa wanamichezo 10,000 Tanzania, lakini pia lengo letu sio tu kufanya Tanzania. JKCI is a center of excellence. Kwa hiyo tunategemea hii sports medicine au sports cardiology ambayo tumeanzisha itasave na nchi za jirani, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sehemu nyingi, kwa sababu hao tayari ni wagonjwa ambao tulikuwa tunawapata kutoka nje wanakuja kutibiwa. Kwa hiyo kwa ushirikiana na TASMA tutafanya kazi pamoja katika kuwafikia hawa wanamichezo, katika kuwapa support, kuwapa hizi kuwafanyia screening, lakini pia tutatengeneza registry. Hawa wanamichezo tunatakiwa tujue nchini tuna wanamichezo wangapi, wangapi wako registered, wangapi hawajakuwa registered, wangapi wameshakuwa screened, wangapi wako safe kwenye michezo.
Sawa sawa, nashukuru maelezo yako ni mazuri sana Dr. Eva Wakuganda. Umenipa elimu pia na mimi kwa sababu mimi nafanya mazoezi Na siku moja tulikuwa na huyu bwana, sijui tulikuwa nchi gani, akaambia unaingia tu kwa mazoezi bwana, uko sawa moyo wako umeangalia.
Egypt.
Mazoezi ehe. Of course sijawa na hizo dalili, lakini ipo haja ya kufuata mimi wange pengine umeme wangu labda Mwenyezi Mungu aliyapushia hayo, ila ni elimu pia kwa mtazamaji anayetufuatilia kwa muda huu kwamba ipo haja ya kwenda kufanya check up ya moyo na ukaendelea na mazoezi, kwa sababu dokta umetuambia si paka uhisi dalili, unaweza ukawa na tatizo ambalo halijajitokeza. Wewe bwana umesha check matatizo ya moyo?
Bwana Zuberi, mimi na monthly clinic check up.
Daktari Liga
Unajua kadri umri unavyokwenda na upo kwenye sports, hii kitu muhimu sana.
okay. Sawa. Dr. Lizobin, TASMA mnatambulika na TFF na mna mjumbe anaingia kwenye mkutano wa TFF. Ushiriki wenu kwenye vyama vya michezo mingine ukoje huko
Ni swali zuri sana. Unajua mwenye dhamana za michezo, za dhamana za tiba kwenye michezo Tanzania anayetambulika tiba za michezo Tanzania ni TASMA. Yuko anakuwa recognized na Baraza la Michezo la Taifa, na hakuna chama kingine Tanzania.
na taifa?
Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kufanya sports medicine should be a member of TASMA au should correlate, afanye kazi pamoja na TASMA. Ndio kwa maana TFF ni chama kimojawapo, lakini sisi tuna vyama ambavyo umbrella kubwa ya Tanzania Olympic Committee, tuna riadha, tuna boxing, na ndio kwa maana kwenye strategy zetu planning za sasa hivi tukishirikiana na BMT tulizoziweka, tunaweza kwenda kuweka compliance index kuweza kuwapima na kuweza kufanya survey. Hivi vyama vinavyofanya michezo yao kule, upande wa tiba wana comply na standards, tutawaweza kuwa monitor, kwa sababu jukumu letu sisi ni kusimamia, kuendeleza tiba michezoni kwa ajili ya lengo la kutoa afya njema.
Kuhakikisha kwamba wanamichezo wanakuwa salama katika eneo la afya.
Na samahani kidogo na kwenda hapo, ndo kwa maana sasa hivi katika mkakati wetu tutakuwa na kanzu data ya wanatoa tiba, kanzu data ya wachezaji na matatizo yao. Na mkakati wetu mkubwa sasa hivi ni kujikita kwenye research. Research itatupa data, wapi gap ilipo, matatizo yapo kiasi gani, ili tuje na solutions. Ndio maana JKCI walivyojikita kusema, aha, nyinyi mnafanya sehemu moja ya kazi zetu, nyinyi mnaisaidia serikali, mnatusaidia TASMA, why don't we join together? Kwa sababu sisi tunashuka mpaka chini. TASMA ina mikoa, Tanzania ina mikoa 26 kama sikosei, lakini TASMA ina mikoa 20 tayari ya kiutendaji, watu wako kule. Kwa hiyo utekelezaji wake ni rahisi.
Sawa sawa. Dr. Hadija, kwa maelezo ya mwenyekiti hapo ni kwamba kunahitajika kwamba hakuna daktari ambaye anaweza akajiinvolve na utoaji wa tiba kwa wanamichezo au kwenye michezo bila kuwa mwanachama wa TASMA. Labda tusaidie, sifa za kuwa mwanachama wa TASMA ni zipi? Na je, ni kweli TASMA inaamini hakuna mtu ambaye si mwanachama wao anafanya huduma ya tiba za michezo kwa wanamichezo?
Asante sana. Hiyo kwanza ilionekana TASMA muda mrefu, kina Dr. Lissu walipigania, ni wengi wanashiriki michezo pasipokuwa wanachama wa TASMA. Ndio maana tukaipiga vita kuanzia mwanzo, watu wote wawe wanachama wa TASMA. Sifa ya kwanza mwanachama wa TASMA, kwanza hawe mwanamichezo, si mwanamichezo hata kama wewe Kisonzo Zuberi utakapokuja pale ni mtu wa michezo na ukapitia plani zetu ukajiunga mwanachama na ukasoma masomo ya sports medicine, utakuwa mwanachama wa TASMA. Lakini vigezo vyetu lazima, wengi wanashiriki hawafahamu ya kuwa bila kuwa mwanachama wa TASMA, kwa sababu unaenda kuhudumu mchezo hufahamu kitu ambacho unakifanya. Ndio maana unatokea vifo vingi mitaani. Ndio maana paka BMT tukawa tumejoin nao, wakasema hakuna mwanamichezo yoyote, daktari yoyote au mwanamichezo akuhudumia michezo pasipokuwa Mwanachama wa TASMA kwa sababu haunaenda kuhudumia, haufahamu plan. Ndio maana tuna kozi nyingi sana wana TASMA za kufanya ambazo tumefanya, kuna basic za sports medicine, kuna advanced na zingine ambazo tunafanya mwanachama tuwaweke pamoja, tufahamu tunafanya nini. Ndio maana vifo vingi kwa sasa, kama unaona plan nyingi, kwa kuna vifo vingi vinatokea vya wanachama, wana michezo wengi wanafariki, lakini katika kufariki walikuwa hawafahamu, madaktari wengi wanashinda kuhudumia ambao sio wana michezo. Kwa hiyo mwanachama wa TASMA lazima umepitia kozi zetu, umejukua mwanachama wa kujiunga, umepitia kozi zetu zote za sports medicine, ndio pale tutakushiriki ufanye michezo na unatambulika na TASMA na BMT ambao tumeendorse pamoja kufanya hizo shughuli za michezo.
Sawa sawa. Kuna rafiki yangu mmoja bwana, yeye kabla sijakaa hata kwenye kiti, yani sijaanza kipindi, ashatuma ujumbe. Bila shaka huyu ni wale wanaopenda kusikika majina yao hewani. Si kwamba anatuma ujumbe kwa sababu amefuatilia kitu ameona, basi acha tu nimfurahishe, sababu ni mtu ananifahamu, siwezi kwenda kwangu bila kupita kwake. Haya. Hassan Naivinga, watu wa moyo Kigamboni, wanachama na wapenzi wote wa Yanga Kigamboni, tawi la Tuamoyo, tunatakiwa twendeni kwa wingi tukaujaze uwanja wa Mkapa siku ya wiki ya mwananchi. Sisi Yanga tawi la Tuamoyo tutashiriki shughuli ya kijamii tarehe 11 hospitali ya Kigamboni. Hassan Naivinga wa Kigamboni Tuamoyo. Kwa hiyo ni taarifa bwana Naivinga anatoa kwamba tawi la Yanga Kigamboni Tuamoyo watashiriki shughuli ya kijamii katika hospitali ya Kigamboni ya Tuamoyo. Itakuwa sasa hospitali ya Kigamboni, hospitali ipi? Ni ya Kisiwani hujasema. Kigamboni Tuamoyo. Kwa hiyo ni hospitali ya Tuamoyo, itakuwa ni hospitali ya pale, sawa, ni hospitali ya Tuamoyo. Sawa, hii imeeleweka. Nashukuru kwa hii taarifa bwana Naivinga. Lakini pia kuna ujumbe umeandikwa na kati leo Yanga umeamka, Hasani Makono, mwenyekiti wa tawi la Yanga Kariakoo huyu sasa. Haya, na ujumbe mwingine haya bwana, huyu anaitwa Frank Kasi. Frank Kasi anasema salamu alaikum alwatan Mahmud, mpe hai Dr. Kisongo, kaka yetu ni mfano wa kuiga katika kupigania afya za wanamichezo wetu. Frank Kasi anamsalimu Kisongo. Haya, salamu zako zimefika. Mustafa Oza, beki wa mpira, anapongeza juhudi za TASMA katika tiba za wanamichezo. Haya bwana, huyu nani anaitwa? Haya, Twa Kiponzo Figo anasema hao madaktari wa michezo ni watu muhimu sana katika michezo, ndo watu wanaowaweka salama wana michezo, ila kwa bahati mbaya hawapewi heshima inayostahili. Huyu ni Twa Kiponzo Figo, mshikaji mmoja hivi kwa pale airport ya Dar es Salaam anafanya kazi pale. Na nyingine haya bwana, sawa. Dr. Kisongo, nafikiri swala la sifa za kuwa mwanachama wa TASMA na udhibiti wa madaktari holela katika utoaji wa huduma za tiba za michezo, makamu mwenyekiti Bi Khadija ama Dr. Khadija amelijibu vizuri. Kabla sijarudi kwako sasa, kama una cha kuongezea, lakini niende sasa kwa Dr. Eva wa Kuganda. Dr. Eva, kifupi tu nijibu, wewe pia ni mwanachama wa TASMA?
Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kutoa huduma za tiba za wanamichezo.
Yes.
Sawa. Okay, vizuri sana. Na kashana na hilo, nje ya Tanzania tumepata ripoti za vifo kadhaa vya wanamichezo wakubwa mashuhuri uwanjani. Dr. Kisongo anajua. Hapa nchini Tanzania kuna matukio ya wachezaji kuanguka, kukimbizwa hospitali, wanarudi.
Matukio ya wachezaji kufariki kwenye matukio uwanjani, nafikiri ukiondoa lile la kugongana kwa Kennedy pesa mbili na nani kule Mbeya, sidhani kama kuna na Nadhiri Mchomba ilikuwa ile, sijui kama nikuwa sawa.
Okay, sawa. Kama ulivyosema, matukio ya wachezaji kudondoka uwanjani yanatokea na wenzetu wamekuwa na hizi takwimu kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuna mwanamchezo kama Morosini alidondoka Italy mwaka 2012 na sababu ilionekana ni sudden cardiac arrest au mshtuko wa moyo. Kuna wanamichezo kutoka Zimbabwe, kuna Marc Vivien Foe wa Cameroon alidondoka mwaka 2003 akapoteza maisha. Lakini Tanzania tumeshawahi kupoteza mchezaji mwaka 2016 Ismaili Mrisho, ambaye huyu alicheza kipindi cha kwanza akapata shida kidogo akatoka, akarudi kipindi cha pili akafunga goli, alafu akadondoka na kupoteza maisha.
Bukoba, mashindano ya vijana.
Alikuwa ni Mbao FC ya. Kwa hiyo haya yote ni matukio ambayo labda zamani alikuwa watu hawajui kwamba tatizo la moyo linaweza likawa ndio sababu ya watu kupoteza maisha. Lakini pia kwa sababu hii sports cardiology na cut across mpaka mashuleni. Kama sasa hivi unaweza kuona watoto wote karibu mashuleni wakishafika shule wanapewa sports uniforms na kuna sports day na wanafanya michezo. Hivi vifo pia vinaweza vikawa vinatokea mashuleni. Mtoto anacheza amedondoka mpaka akiwaishwa hospitali ameshapoteza maisha, lakini watu hawajui kwa sababu gani. Na ndio maana tunasema upimaji utaanza kuanzia mashuleni, watoto ambao wanafanya michezo mpaka kwa wanamichezo wote. Na takwimu duniani wenzetu wameshakuwa very advanced, na hii sports cardiology ni kitu ambacho wanafanya kwa muda mrefu. Takwimu kama nilivyosema, kati ya wanamichezo 40,000 mmoja ana hatari ya kudondoka. Lakini studies zimefanyika sehemu mbalimbali, hizi zinaweza zikaenda as high as 3,000 kwa mmoja. Yaani watu katika mchezo 3,000 mmoja akawa na hatari ya kudondoka kutokana na matatizo ya moyo kama ambavyo nilikuwa nimeainisha awali. Kwa hivi vifo vipo na kuanzia sasa hivi tutakuwa tunatoa hizi huduma pamoja na kuvifuatilia vikitokea na kupata registry.
Dr. Eva, nafikiri unahitaji wasaa mpana sana hapa, muda wetu umekwisha. Kwa hii elimu ya matatizo ambayo unahitaji wasaa mpana zaidi kuja kutoa elimu hii, na mtupe programu yenu pia namna ambavyo mnakwenda kupeleka huo ujumbe. I remember my friend mwaka 2017 Msoma alikuwa mfanyabiashara hapa Kariakoo. Msoma kaanguka gym amekufa. That's it. Yani alikuwa yuko healthy, yuko vizuri, anafanya mazoezi. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Kijana alikuwa mdogo, hana miaka hata 40, 35 hivi kushuka chini. Kwa haya mambo yapo na kuna haja ya kutoa elimu ya kutosha. Unaweza ukamwahidi mtazamaji hapa, tukijaliwa uzima, Jumapili ijayo utakaa kwenye hicho kiti tena kutoa elimu zaidi kwa mapana marefu.
Sawa.
Umetoa ahadi Dokta?
Sawa,
Ameahidi.
Ameahidi.
nitakuja kwa ajili
Dokta ameahidi.
Ameahidi atakuja.
Shauri yake hii nyumba ya vitasa hii tutamfuata huko.
Kwa sababu amepewa dhamana, ameahidi.
Sawa. Kwa sekunde 30 30 kila mmoja, Dr.
nitakuja.
Kisongo na Dr. Khadija, hitimisheni mjadala juu ya kile kilicholeta kuelekea TASMA katika utekelezaji mpya majukumu yake kwa awamu nyingine. Mitano tena eh?
Mitano tena.
Haya.
Kwanza nataka waelewe kwamba TASMA sio tu majukumu yake makubwa prevention, nutrition. Tunazungumzia nutrition, lishe. Tukiaja kutizama hii ndo tutakuja huku chini. Leo tunahangaika na wachezaji wazuri, lakini if they don't grow well, physical build up hapa, mentally, psychology, physiotherapy. Ndio maana unakuta wanachama sisi tunawa train, ina include fitness coach, physiotherapist, madaktari. Lakini tunaenda kusema at least tunapozungumzia hiyo sports cardiology, we need to have at least basic emergency education, BLS, basic life support. Inapotokea amepata cardiac arrest, what to do? Inasomeshwa hata mtu ambaye sio lazima awe daktari awe nani.
Ndiyo, ndio.
Nchi zilizoendelea everyone can do cardiac resuscitation, lakini you can see how difficult it is.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ndo tunaenda kuziweka at least kwenye modi yetu ya compliance index. Vyama viwe na vitu vya kimsingi vya kitiba, certification za wataalamu wao, waajiri wataalamu wao watuletee tu certify, tu endorse ili waweze kupractice.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam, Mama Vitasa, Dr. Khadija.
Yes, nashukuru sana. Mimi katika hilo naweza kusema kuwa tulikuwa na plani TASMA iendelee, lakini tuna shida sana kwa Ndio mojawapo ya strategic plan zetu kuwa tunahitaji wanamichezo wote wawe na bima za afya. Asilimia kubwa ya Watanzania tunapata tabu sababu wanaanguka kwenye michezo, lakini tungekuwa tunafanya check up ya kila wakati, nafikiri ya matatizo tungekuwa nayo. Lakini kama serikali tutaiomba bima za afya ziwe kwa wanamichezo wote, wafanye plan kama ya mwanzo ambao bima ya afya ilikuwa inafanyika kwa wanamichezo wote, kiasi kwamba tulikuwa tunafanya kwa makundi, labda kwa watu watano, inakuwa hiyo kidogo ikawa imewekwa pembeni. Lakini tukiwa na plani ya wanamichezo wote wakawa na bima za afya, itakuwa ni rahisi kufanya plani, kwa sababu kufanya medical check up, ukimwambia aende kutoa pesa, aende Jakaya JKCI kwa Dr. Eva pale, utamwambia, utakuta labda anaambiwa 100,000 200,000, kwake inakuwa ni ngumu, japo anapata a lot of money. Lakini kwa hiyo tukiwatengenezea bima za afya, tukawa karibu nao wana michezo, hasa unaona wavitasa nilokuwa nao mimi ni ngumu sana, unajua wanapata tabu, wanaanguka, wanataka kwa sababu ni hawana bima za afya. Lakini naiomba serikali na si TASMA tutasimamia, tunaahidi tukiwa na Dr. Lissu ambaye ni plan master wetu, nafikiri tutafika mbali na serikali inakuwa inatusikia, tutaifanyia plan hiyo kusudi wanamichezo wote wawe katika hali nzuri, kuepusha vifo vya ghafla vya wanamichezo.
Asante Dr. Hadija. Mimi nadhani sijatendea haki ujio wenu, muda ni mdogo kwa sababu kuna mjadala mpana hapa.
Sana sana.
Dr. Eva ameahidi atakuja inshallah wiki ijayo, lakini na nyinyi pia mnahitaji kuja kama TASMA kwa wasa wenu mzuri, kwa sababu michezo kuna amateur na professional.
Yeah.
Professional analipwa kabla kupanda kwenda kucheza, ama wengine wana mchezo wa football wanalipwa kulingana na wanavyocheza. Sasa hawa wanahitaji kujihudumia wao wenyewe through mapato yao, na kwenye amateur unaweza ukasema taasisi zinazoajiri wachezaji wa ridhaa ziwakatie bima lazima. Huku kwingine kwenye professionals tunahitaji kuweka sheria yenye kutiliwa mkazo kwamba hauchezi bila kuwa na bima. Yani mchezo wote wa professional, iwe golf, football, hauingii kwenye koti, hauingii kwenye arena yoyote bila kuwa na bima ya afya. Ni sheria na mkazo tu. Kwa hivyo mtaahidi nini? Tayari Dr. Wakganda ameshaahidi Jumapili ijayo atakuwepo, na sijui mtakuwa pamoja ama niwatenganishe tena. Mtalijadili, mtanijibu, si ndio? Dokta, ukitoka hapa unaenda pale Aroma. Sawa.
Bin ni kweli muda umekuwa mdogo sana.
Naam.
Kuna vitu vingi ambavyo TASMA vinaileta kwenye change. Inaleta TASMA iingiane na vision ya 2050 ya serikali, iweze kufanya kazi kuisaidia serikali kwenye sera yake. Na sasa hivi tunazungumzia people wanafanya jogging wengi sana, lakini kama dokta alivyosema, people wanaenda gym sana, au watu wa gym wenyewe wana elimu ya kutosha, ndio matokeo yake hiyo. Kwa hiyo kuna vingi ya mikakati ambayo sisi tunataka tufanye na serikali kupitia BMT kuiweza kuisaidia serikali kufikia malengo yake, pamoja ya kupunguza this non-communicable disease. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Sawa. Kiongozi wangu ameniambia niongezee dakika 6. Kwa kuna wasa na kila mmoja kutumia dakika 2. Amesema naongezea dakika 6. Endelea.
Aha. Kwa hiyo kuna vingi vya kuingiza au vya kuishauri serikali au vya kuisaidia serikali, kwa sababu sisi tunaingia kwenye vision ya serikali ya 20 to 50. Tunaingia kwenye vision ya sera ya serikali ya 1995. Tumeitizama ile. Sasa sisi tunajitizama strategically, tunaingia vipi na sisi kuweza kusaidia kwenye huu muundo wa kinga ya afya kwa wanamichezo, tiba za wanamichezo. All these sisi tunataka kwenda tuna strategic plan za labda ni mention haraka haraka what our objective kwa sasa hivi: kujenga uwezo wa kitaaluma kwa kutoa mafunzo, seminar na kutoa vyeti. This we are doing it right now, na tunataka tuikuze zaidi. Ndio maana tunataka tuingie na vyuo vingine vya michezo ili kupata ithibati ile kwa bora, kushirikiana na serikali na wadau kuhakikisha michezo inajumuishwa kwenye sera na hata in the hospitals. JKCI sasa hivi wanafanya, nimeenda Moi kwa ajili ya chani, unamkuta orthopedic surgeon and traumatology, lakini ana specialization ya sports medicine. It was easy kufanya naye kazi kwa sababu naye ana other specialization ya sports medicine. Hii ni kitu muhimu sana. Kuzuia na kudhibiti majeraha ya magonjwa yaliyoambukizwa kupitia elimu, kampeni. This is where we are going. Kukuza utafiti. Ndio maana tunaingia memorandum of understanding na wenzetu. Kukuza utafiti, ubunifu katika tiba za michezo, lishe, Physiotherapy and afya ya akili na kuboresha, kujenga miundombinu ya huduma za tiba za michezo kupitia ushawishi ubia. This it has been done na tunaendelea kufanya. Namshukuru President Karia. Pale Machinga Complex Karume watabomoa, watajenga majengo complex mpya ya TFF, lakini ameahidi straightforward kwamba kuta hospitali kubwa ya michezo itajengwa pale na watakabidhiwa TASMA kuiendesha. Namshukuru sana President Karia kwa hiyo alitamka wazi. Kuwajengea uwezo wana michezo na jamii kupata huduma za kinga, tiba na kurejea kwenye michezo kwa usalama. Before we used to do, tulikuwa tunafanya kampeni za kempi za tiba za michezo kwa ujumla wake, lakini zina gharama, lakini tunataka tuzirudishe hata wale wanaokimbia jogging, wale wa pembeni waweze kupata access za tiba za michezo kwa urahisi. Sasa kupitia hayo tunaweza tukaja tukasaidia serikali na jamii kwa ujumla wake.
Sawa sawa. Dr. Hadija?
Okay, hapo nashukuru tena. Tuna malengo mengi kwenye hiyo TASMA pia. Kuna kukuza na kusimamia maendeleo ya tiba ya michezo nchini Tanzania. Kwa mfano goals zetu za TASMA ambayo tunakuza michezo kuchangia afya bora, ustawi wa wanamichezo na maendeleo ya sekta za michezo kulingana na dira na sera ya serikali ya vision ambayo alisema hapa 2050, ambao ndani ya miaka 5 mpaka miaka 10 hayo malengo yetu sisi yatimie kwenye TASMA. Na kingine nimeshukuru JKCI kwa sababu tukichukua mchezo wa kwanza Tanzania ni football, wa pili ni vitasa, nafikiri unafahamu. Lakini kwenye vitasa kuna vitu ambavyo wengi hawafahamu, hawana elimu kuhusu afya yao. Unatambua kwenye michezo siwezi kuwa crush hapa, kwenye vitasa ni wengi, elimu zetu tunafahamu wenyewe tulizonazo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wengi tunaenda kujificha kwenye michezo, lakini hatujui plani zetu nini na michezo yetu nini. Lakini TASMA imeamua kuingia mpaka sehemu hizo kuwafanya wanamichezo wote ambao ni wa vitasa japo waenda shule kusudi plani zetu zifike juu. Wengi wanakufa, tulikuwa hatujui JKCI, wengi wanapata concussion, lakini ukiwaambia wakacheki CT scan, wakacheki MRI, uwezo hakuna. Kwa hiyo sasa hivi tumejiunga na Eva, nafikiri KJCI itakuwa ni kitu kizuri kwa wanamichezo wetu. Kwa hiyo nitaomba JKCI muisimamie kwa umakini sana, wanamichezo wetu wafike sehemu ambayo wengi wanakufa, japo hamuitangazi, hatuitangazi, lakini tutakuwa TASMA imeokoa vizazi vyetu na wanamichezo wetu kwa ujumla kwa juu, kwa sababu tunakuelekea hakupo.
Sadaka.
Kwa hiyo naomba tutende, tutaiongea zaidi kwa sababu ipo na TASMA na plani ziko nyingi, strategy plans Dr.
Hakuna shaka.
Kazoma bado, lakini hatujazimaliza.
Sawa. Hitimisha Dr. Eva.
Okay, mi nafikiri Bin Zuberi, kama tulivyosikia viongozi wa TASMA wameongea vizuri sana, na sisi kama JKCI tutawapa support kubwa katika kuhakikisha mikakati yao inafanikiwa na katika kuhakikisha tunawafikia hawa wana michezo, kwa sababu wao wana branches almost all over the country, kwa mikoa yote. Kwa hiyo through wao tutaweza kufikia pia sehemu zote zenye wanamichezo Tanzania na kuweza kuwafanyia screening na kuweza kuwatibu. Tunatoa wito kwa wananchi au kwa wanafunzi mashuleni, wazazi wenye watoto ambao wanasoma mashule yote na sports stakeholders wote kwamba JKCI sasa hivi huduma hii inapatikana na tumejizatiti katika kuwafikia. Kwa hiyo wawe huru kuweza kuja kuweza kupata hizi huduma bila kuona kama kuna changamoto zozote. Lakini pia tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika sekta ya afya kiasi kwamba sasa hivi JKCI tumekuwa Center of Excellence katika kutoa huduma za afya, katika kuwa na huduma bora zaidi za magonjwa ya moyo na hata kuweza kufikia sehemu ambazo zamani zilikuwa zimesahaulika. Tuna vifaa vya kisasa, lakini pia tunaweza kutoa huduma kubwa zaidi. Upande wa michezo nadhani ni sekta ambayo inakata cross kila sehemu. Tukiongelea wana michezo tunaongelea population ya zaidi ya watu milioni 10 Tanzania ambayo wanahusika aidha wanafunzi au wana michezo aina mbalimbali. Kwa hiyo hii program ya sports cardiology ni program ambayo ni kubwa na tutafanya kazi bega kwa bega pamoja na vyama vyote vya michezo, TASMA, TFF na sports stakeholders wote kuhakikisha kwamba wanapata hizi huduma na kutoa support kama hospitali kubwa ya moyo Tanzania.
Shukrani sana Dr. Eva, umefanya summary nzuri sana. Kwa pamoja ni washukuru sana. Na kama tulivyozungumza tutataarifiana, lakini Dr. Eva ameconfirm Jumapili ijayo atakuwepo hapa. Masud Sanani, bosi wangu wa muda wote huyu, anasema kwanza hali zenu, sisi ni wazima. Kisongo na wenzako nawatakia heri. Nawatakia heri. Hivi TASMA inahusika na kuwasimamia wataalamu wa TIC za michezo kutoka nje ya nchi?
Ndio.
Ndio. Sawa.
Mahmud bin Zubair ndo jina langu, nilikuwa na Dr. Eva Wakuganda kutoka JKCI, lakini pia Dr. Khadija na Dr. Kisongo katika awamu hii ya kwanza ya Sports M. Na watoa wageni wangu, nikirudi nitakuja kuendelea na awamu nyingine ya kipindi.